Chuo wanaosoma masomo ya udaktari katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU, kampasi ya Dar es Salaam limechukua sura mpya baada ya wazazi kusema watoto wao hawawezi kurejea licha ya serikali kuwataka waendelee na masomo. Wazazi wa wanafunzi waliosimamishwa wamejitokeza leo hii na kutoa tamko la kutokuwa tayari kuona watoto wao wanarejea chuoni hapo hadi pale ambapo kitivo cha afya kitakuwa kimesajiliwa na bodi ya famasia. Gilbert Johannes anaripoti zaidi.
Wazazi wa wanafunzi waliosimamishwa katika chuo cha KIU campus ya Dar es Salaam wajitokeza kwa ajili ya kutoa tamko, huku ikiwa ni siku chache baada ya serikali kupitia waziri wake kutoa tamko Dodoma kumaliza mgogoro huo. Tamko la wazazi linalotolewa kwa niaba yao na Juma Mwipopo, ambaye anasema wamechoshwa na kinachoendelea, kwani mgogoro huo umeanza tangu mwaka 2012 lakini hadi sasa serikali haijaleta suluhu.
Cha msingi ilichotakiwa ni kwamba bodi ya shule watumie hekima na busara katika kutatua huu mgogoro wenu na sio kutumia nguvu. Kwanza tunawaonya juu ya hilo. La pili, kama ni tamko letu sisi ni wazazi, nyinyi mmehangaika sana, mmetuambia kwamba mlimuona mpaka waziri, na waziri akasema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kutatua mgogoro wa chuo kikuu cha Kampala. Ni jambo la ajabu sana. Na amesema serikali hii ya leo na hata kesho ikichaguliwa haiwezi kutatua mgogoro katika vyuo. Ni jambo la aibu sana kutamka waziri, kwa sababu yeye ametamka yeye kama ni serikali, na sisi tunasema kama ni wazazi hatuhitaji kumuona waziri tena. Nyinyi mmeshamuona na alichotamka ametamka na mmekisikia. Kuna msemo wanasema kwamba mbwa akikuuma huwezi kumtafuta ile mbwa tena umuume, si ndio? Unamtafuta mwenye mbwa kwamba mbwa wako ameniuma. Kwa hiyo sisi tunaenda kumuona rais wa nchi.
Wanafunzi upande wao wameendelea kushika uzi na kusema serikali wahamishe chuoni hapo, kwani elimu wanayopatiwa haikidhi viwango kulingana na bodi ya famasia.
Mapungufu ya taarifa hii: programu za astashahada na stashahada za maabara na utabibu hazijajumuishwa. Swali letu kwa serikali ni kwamba, je, serikali inatambua kuwa kuna wanafunzi wa maabara ngazi ya stashahada wamehitimu na kukosa usajili na chuo kimewapatia ofa ya kusoma stashahada kwa mwaka mmoja? Je, ni chuo gani kinachotoa mafunzo ya ngazi ya stashahada kwa mwaka mmoja Tanzania hii?
Mabaraza ya famasia, maabara na udaktari zitusajili haraka ili kwa kizazi kitachokuja kikute sehemu imeandaliwa, lakini kwa sasa bado hawajajiandaa. Hatutatafuta haki yetu kwa njia ya vurugu, ila tutafuata sheria ili kusudi tupate haki yetu. Ieleweke wazi, hatuna ugomvi na chuo wala serikali. Hivyo taarifa zinazoenezwa kuwa tuna mpango wa kuchoma chuo na kuharibu mali za chuo, hizi si za kweli.
Mgogoro wa wanafunzi katika chuo cha kimataifa cha Kampala KIU campus ya Dar es Salaam ulianza rasmi Aprili 13 mwaka 2015, ambapo kubwa ni wanafunzi wa kitivo cha afya kulalamikia kutosajiliwa kwa kozi wanazosoma chuoni hapo, huku uongozi wa chuo ukiendelea kuwapiga chenga bila kuwapa majibu sahihi. Gilbert Johannes, Azam TV, Dar es Salaam.